Wananchi wa vijijini wanaona mwangaza mpya wa matumaini baada ya serikali kupitia RUWASA kuzindua miradi kadhaa ya maji, miradi ikilenga kuongeza upatikanaji wa huduma ya maji safi kwa kujenga miundombinu ya kisasa na kuongeza uwezo wa kutoa huduma kwa vijiji na kata mbalimbali.
Serikali imetoa milioni 600 kwa ajili ya ununuzi wa mashine za kuchimba visima, ambapo gari moja kati ya 25 limetolewa kwa ajili ya mkoa wa Geita na kwamba hadi sasa mtambo huo umeshachimba zaidi ya visima vya maji 50.
Miradi hii imeendelea kujengwa katika mkoa wetu wa Geita. Mpaka sasa hivi tuko asilimia 70 ya kupatikana huduma ya maji katika mkoa wa Geita, lakini ikifikia Disemba mwaka huu tutafikia asilimia 86 kulingana na miradi ambayo inaendelea. Nitumie pia fursa hii kuwaomba wananchi wote waendelee kutunza miundombinu ya miradi hii, kwani ulinzi kwa asilimia 100 ni jukumu la wananchi wa eneo husika. Lakini pia nitumie fursa hii kuishukuru sana serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa fedha nyingi ambazo ameendelea kuzitoa kwenye miradi ya maji, na sisi kama wataalamu wa sekta ya maji ni kuendelea kufanya kazi kwa weledi mkubwa ili kuhakikisha kwamba ile lengo la kumtua mwanamama ndoo kichwani linafikiwa kwa asilimia 100.
Mradi wa maji katika vijiji vya Ikobe, Isebya, Ushirika, Mlela, Kadoke na Ushetu unaenda kuinua kiwango cha upatikanaji wa maji kwenye vijiji hivyo kwa asilimia 6 wilayani Mbogwe.
RUWASA ilijenga mtandao wa bomba wa kilomita 50.05, matenki matatu ya ujazo wa lita 150,000, 75,000 na 50,000 juu ya minara ya mita 9, 9 na 12, nyumba ya mitambo tatu na vituo vya kuchotea maji 35 vyenye dira ya malipo ya kabla, yaani prepaid meters. Gharama ya mradi. Mradi huu chanzo cha fedha ni P4R. Mradi umetekelezwa na mkandarasi Otonde Construction and General Supplies Limited wa Mwanza kwa gharama ya shilingi bilioni 2.04 pamoja na VAT. Hadi sasa amelipwa shilingi bilioni 1.844 pamoja na VAT. Faida ya mradi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa 2025, wananchi 29,000 wa vijiji sita vya Ikobe, Isebya, Ushirika, Mlale, Kadoke na Ushetu wananufaika. Kabla ya mradi walitumia maji yasiyo salama.
Mwenge wa Uhuru 2025 umezindua mradi huo wa kisima kirefu tayari kutoa huduma kwa wananchi.
Ni lipi jukumu letu kwa wananchi wa Ushirika juu ya mradi huu wa maji safi na salama? Kwanza, tunatakiwa tuilinde miundombinu hii. Pili, tuithamini na tuienzi miundombinu ya maji. Wapo wachache baadhi yetu hawategemei haya ambayo yamefanyika, na wao wapo tayari kwenda kuharibu miundombinu hiyo. Ni kwa sababu ya walio wengi ndio ambao wanaohitaji miundombinu hiyo. Niwaombe sana wale walio wengi tuendelee kuwaelimisha na wenzetu.
Kwa kweli mradi wa maji umetufaidisha sana na umetupa mahitaji, kila tunachokihitaji mradi wa maji upo. Zamani tulikuwa tunahangaika upataji wa maji, lakini kwa sasa tuko vizuri.
Nikiripoti kutoka wilaya ya Mbogwe mkoani Geita, Esther Sumira, Azam News.